Hii ni Mtoro TV.
Habari za wakati mtazamaji wa Masjid Mtoro, ikiwa leo ni siku njema, siku bora kwangu na kwako pia. Nimshukuru Allah muumba ardhi na mbingu ni kukaribisha katika studio hizi za Masjid Mtoro katika mwendelezo wa vipindi vyetu kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, Elimika Nasi. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano, siku njema kabisa, Oktoba 6, 2021, nikikuletea udondozi wa gazetini, ambapo leo tuna magazeti mawili studioni hapa na kipindi ambacho utakuwa unakipata kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Lengo la kipindi hiki kukuletea habari tatu za moto ambazo zipo kwenye magazeti yaliyotufikia hapa mezani. Mimi ni Sheikh Mungia, sambamba na mimi niko na binti hapa.
Mumba binti Faraji.
Tutakuwa tuko pamoja kukuletea habari hizi za udondozi wa magazeti katika habari tatu za moto. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chingsi sanjari na Zuberi mtoto wa Kisule, msimamizi kuhakikisha kwamba unayapata matangazo haya yakiwa kwenye ubora wa hali ya juu, ubora wa sauti, lakini pia picha angavu. Yuko msimamizi wetu Abedi Mbonda. Nirejea kukwambia kipindi ni Tatu za Moto kutoka kwenye magazeti yaliyotufikia. Binti Faraji, habari tatu za moto kutoka kwenye magazeti yetu.
Ndiyo, hivi ndivyo ambavyo tunavyoanza kwa asubuhi hii ya leo, msikilizaji, mtazamaji wetu wa Mtoro TV, na mkononi mwangu mimi moja kwa moja nina gazeti la Nipashe, na katika kurasa yake ya mbele utakutana na habari hapa ambazo zilizopamba katika gazeti hili la Nipashe ambao wanakuambia mwanga wa jamii. Kuna habari tofauti tofauti, lakini kwa siku ya leo Mungia pamoja na mtazamaji wa Mtoro TV tutakwenda moja kwa moja katika habari ambayo mimi nimeiona ina mashiko kwelikweli ya moto sana sana, ambayo inahusiana na mwalimu wa madrasa Matatani kwa madai ya kulawiti wanafunzi watano. Hii ni habari habari ndio iko hivyo ambayo imetokea pale visiwani Zanzibar, ambapo marashi ya karafuu huko.
Marashi ya karafuu huko.
Naona marashi yanakuwa mazuri kweli kweli mpaka
Ya karafuu kweli haya sasa yatakuwa.
sasa sijui niseme ni marashi ya namna gani.
Hebu Binti Faraji tuzame kidogo hapo ndani.
Jeshi la polisi Zanzibar linamshikilia mwalimu wa madrasa Ali Abdallah Ali mwenye miaka 32 kwa tuhuma za kulawiti wanafunzi wake watano. Lakini akizungumza na waandishi wa habari mjini Zanzibar, kamanda polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Omar Said Nasri amesema mtuhumiwa huyo pia ni mwalimu katika shule binafsi ya taifa iliyopo eneo la Regeza Mwendo, wilaya ya Magharibi, mkoa wa Mjini Magharibi pale Unguja. Mungia, tukiangalia habari hii kwa undani zaidi ama tukidodosoa kwa muhtasari, lazima ikushtue na ukizingatia kwamba mwalimu wa madrasa na unaambiwa kwamba huyu pia ni mwalimu wa shule ya msingi.
Mimi imenistua kidogo. Mwalimu wa madrasa ya msingi.
Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani kwa tuhuma hizi alizo skuli ya msingi.
Kule visiwani tunasema skuli ya msingi.
Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani kwamba hili swala inabidi liangaliwe mara mbili mara mbili, kule shule anapofundisha ya msingi, lakini na vile vile huku madrasani ambapo kitendo kama hiki kimeweza kufanyika.
Hebu subiri kidogo kidogo. Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tatu za Moto kupitia kwenye magazeti ambayo hapa yametufikia. Mwenzangu hapa Binti Faraji akiwa ameanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika habari yetu ya kwanza katika zile habari tatu, mwalimu wa madrasa mbaroni kwa kulawiti wanafunzi. Binti Faraji, hii inakuwaje?
Na nataka nikwambie kitu kimoja Mungia pamoja na mtazamaji wa Mtoro TV. Sakata hili la masuala ya ulawiti limekuwa ni kubwa sana pale visiwani Zanzibar, na ni mara nyingi sana habari ama mara kadhaa unakuta kwamba lazima tukio kama hili liwe limetokea pale visiwani Zanzibar.
Zanzibar.
Na nahisi pia ama kuna wakati mwingine inakuwa ni kutokana labda na kwamba unajua wanakuwa ufuatiliaji unakuwa sio mkubwa sana. Kwa hiyo mpaka mwanafunzi aje ajulikane kabisa nimefanyiwa kitu hiki, inakuwa Ni ngumu kukifahamu. Mfano mzuri nataka nikwambie kwamba pengine wazazi ama jamii inakuwa ni wagumu sana kuweza kufuatilia masuala kama hayo, au pengine akishajua kwamba mtoto wangu amefanyiwa jambo kama hili anasema ah, basi bwana yaishe, basi bwana yaishe, lakini kwamba hawajui yule mtoto anakuwa anaathirika kinamna gani, na kwa asilimia kubwa sana mtoto unakuta ndio ambaye anaathirika. Unaweza ukakuta kwamba mtoto mwingine anakwambia mimi siendi madrasa ama mimi siendi shule. Unamlazimisha, unamchapa, unamforce, lakini bila ya kujua sababu ni nini. Kwa hiyo vitendo kama hivi kwa pale visiwani Zanzibar mara kadhaa vimekuwa vikitokea, hasa kwa tuhuma hizi za maustadhi. Kuna wakati mwingine hata mtu tu jamii kawaida, ama wakati mwingine unakuta labda pengine shuleni ama kule skuli wanapokwenda, unakuta watoto wanakutana sana na vitendo kama hivi, na vinakuwa havina nguvu katika kutetewa kutokana na wajamii yenyewe iliyopo, maisha ambayo wanayoishi kwamba ah, mimi siwezi basi bwana, yani ile wallahi wallah zimekuwa nyingi,
Na maisha ambayo wanaishi, nikienda kumshtaki ustadhi jamii itanichukuliaje?
jamii itanichukuliaje? Ushaona? Kwa hiyo nadhani hili ni swala ambalo la kukemewa vibaya.
Lakini nadhani Binti Faraji, kwa kuwa swala hili lishakuwa liko mikononi mwa jeshi la polisi, sisi tumeisoma tu habari kama vile ilivyo na tunaiacha serikali na serikali kwa sababu ina mkono mrefu mpaka wamelipata hili, bila shaka wamelifanyia uchunguzi kwa kina, wakaja wakabaini sasa hizi habari ni za ukweli.
Habari kama ilivyo sana sana. Ndio. Lakini kamanda, namnukuu kidogo, yeye anasema kwamba tukae na watoto wetu mara kwa mara na kuwachunguza na kuwakagua, kwani itasaidia kujua vitendo vya udhalilishaji dhidi yao mapema na kuchukua hatua.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hizi ni tatu za moto kutoka kwenye magazeti ambayo yametufikia hapa, na tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Binti Faraji akiwa ameshuka na habari ya kwanza ambayo sisi kwetu tumeona kidogo kama Mtoro TV tuweze kuanza nayo, hii ya ustadhi wa madrasa kulawiti wanafunzi wake. Kwa kweli ni jambo kidogo ambalo linaleta ukakasi, lakini kwa mzazi ambaye mtoto wake amefanyiwa kitendo hiki, sidhani atamchukuliaje yule ustadhi ama atawaonaje wale wengine, ingawa si wote wenye tabia hizi, lakini pia vyema wazazi na walimu wa madarasa hawa basi kwa pamoja tuweze kuliangalia kwa kina ili swala lisiweze kujirudia. Tuiache serikali iweze kufanya kile ambacho wanacho. Hii ni kutoka kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mkononi kwangu nalo Mwananchi hapa, gazeti huru la kila siku ambalo limetufikia hapa mezani. Mwananchi Tanzania tunasema hivyo. Na habari kubwa ni kama hii ambayo unaiona hapa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan abeba zigo la mafuta. Kwa nini imekuwa hivi? Atoa tozo 8 za mafuta, wadau wasema zitapunguza na makali ya gharama za maisha. Lakini pia Mheshimiwa Makamba asema hatua zaidi kufuata. Wafanyabiashara nchini wapongeza wakitoa maombi yao. Tuingie ndani kidogo habari hizi. Rais Samia abeba zigo la bei ya mafuta. Hii ni kutoka kule makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Inasema watumiaji wa mafuta nchini wataokoa shilingi 133 kwa kila lita watakayonunua baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuagiza kufutwa kwa tozo kadhaa zinazotozwa na taasisi mbalimbali za serikali kupitia bidhaa zao za mafuta ambazo huingiza shilingi 102 bilioni kwa mwaka. Hii wakati Rais Samia akitoa kauli hiyo, taarifa za mamlaka ya udhibiti wa huduma ya nishati na maji EWURA kwa utaratibu wake kwa kutangaza bei mpya za mafuta kila mwezi imesema bei zingeongezeka kwa shilingi 145, lakini zitapanda kwa shilingi 12 tu kwa kila lita baada ya tamko la rais. Ongezeko la shilingi 12 litashuhudiwa katika jiji la Dar es Salaam, huku mikoa mingine ikiwa tofauti kulingana na umbali. Kaimu mkurugenzi wa EWURA Godfrey Chibulunje alisema kila tozo kulingana na agizo la rais, ushauri na kamati iliyoundwa. Hii ni zigo hili.
Habari njema, na ni habari njema pia. Hii ni habari njema kwa wale ambao wanaotumia wenye magari yao, tunasema wale wanaotumia, tunasema nini?
Naam. Sisi tunaomba lift siku moja moja.
Si tunaomba lift siku moja moja, lakini kwa wale ambao wanaotumia vile viti vya wanaotumia wenye starehe zaidi.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwao, na nadhani Mheshimiwa Rais mengi makubwa ambayo anayofanya katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa, jamii iweze yani iweze kushabiana na maisha ambayo yako sasa hivi, maana kila mtu anakuambia hali ngumu bwana, hali ngumu.
Kwa hiyo
Binti Faraji, hebu tuendelee hapa na kaimu mkurugenzi wa EWURA Mheshimiwa Chibulunje anasema uamuzi huu umetolewa leo Oktoba 5, yani jana, baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuitisha kikao kujadili namna ya kupunguza bei ya mafuta nchini, alisema Chibulunje.
ndio jana. Ndio, na ni habari ambayo imebeba vichwa vya habari
Mafuta, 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 mafuta.
karibu magazeti yote yameweza kubeba hiyo habari.
Habari ya mafuta.
Na nadhani kama nilivyokuambia ni jambo jema, ni jambo jema sana. Kwa hiyo kama leo ameanza kwenye mafuta, nadhani kesho atakuja kwenye gesi, maana gesi sasa hivi nayo haishikiki. Mafuta yashikiki, mafuta ya kula. Akina mama tunajua masuala kama hayo, tunaokaa majikoni, lakini kina baba na wenyewe wenye fanya shughuli kama hizo.
Ingawa huku mama kaanza na
Kaanza na mafuta, nishati ya mafuta kwanza, atakuja pia hivyo hivyo
ya mafuta. Nadhani atakuja hata kwenye mafuta ya kupikia. Hebu tuwasikilize wadau. Wadau nao wametoa maoni yao baada ya Mheshimiwa Rais jana kutangaza hivyo. Dr. Abeli Kinyondo, mhadhiri mwandamizi wa uchumi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema mafuta ni nishati inayogusa sehemu tofauti. Hivyo Rais amefanya jambo jema, na nukuu, mafuta ni nishati.
kabisa.
Mtakumbuka inavyogusa viwanda hata majumbani. Kuna maeneo nchini yenye mitambo ya umeme inayotumia mafuta. Hakuna sehemu ambayo unaweza kusema haitumii mafuta, alisema Dr. Kiondo.
Nimekwambia habari njema.
Hii unadhani mama ameangalia zaidi kwamba kwanza waathirika wakubwa ni kina nani?
Ndio, ameangalia hilo, lakini vile vile kwa sababu katika kuzitoa hizo tozo, wale ambao wanaoingiza mafuta, nadhani kutokana na zile tozo ambazo wanazotozwa wakati wanafanya hizo shughuli za kutoa na kufanyaje, zinapelekea na wao kuweza kupandisha gharama. Kwa hiyo hiyo gharama ambayo inapandishwa inakuja inamuumiza zaidi yule ambaye mtumiaji.
Mtumiaji.
Kwa hiyo ndio maana akaona hili lazima tuliangalie, na ndio maana tunasema mama ni msikivu, na ndio maana tunasema leo ameanza na hilo, lakini kesho na kesho kutwa atakwenda katika mengine.
Mama msikivu. Tukiwa tu bado tunaendelea tuwasikize sasa waagizaji wenyewe wa mafuta.
Ndio.
Nini ambayo kauli yao? Waagizaji mafuta wadai fidia. Chama cha wamiliki wa vituo vya mafuta nchini TAPSOA kimepanga kudai fidia ya tozo walizolipa wakati wa kuyaagiza mafuta yanayohusiana na tozo zilizofutwa. Wafanyabiashara walikutana kwa kikao cha dharura jana. Hii ni mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kuzungumza.
Kutoa hiyo kauli.
Kwa na wao wakaitana, tukae kikao. Kwa hiyo wamekutana,
Lazima yale magharama tulizozitumia basi zirudi.
tumeagiza na kuna hela ambayo tumetoa, kwa wakawa wamekaa kikao chao.
Tumeingiza na
Kikao cha dharura jana kujadili na kuridhia utekelezaji wa bei mpya zilizoanza kutumika leo. Kwa hiyo jana Mheshimiwa Rais amezungumza, leo bei zimeanza kutumika.
Zimeanza kutumika. Ile ni kauli tu moja, akishasema bwana hivi, basi hapo hapo lazima mambo yabadilike. Mungia, wakati tukihama katika gazeti lako hilo la Mwananchi, lakini mimi nirejee moja kwa moja katika gazeti hili la Nipashe ambapo kuna habari picha Mwanga wa Jamii, kuna habari picha hapa ikimuonesha shehe wa wilaya ya Bahi pale jijini Dodoma, sasa hivi limeshakuwa jiji, akiwa na akishirikiana na shehe wa kata Chibelela Sudi Sakela akawa katika kuzindua jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti unaojengwa katika kijiji cha Chibelela wilaya ya Bahi mkoani pale Dodoma.
Mwanga wa Jamii, Dodoma kule jiji.
Na
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Gazetini Leo kupitia hapa Mtoro TV, kipindi ambacho utakuwa unakipata kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Na lengo la kipindi hiki kukuletea habari tatu ambazo zimegusa jamii kwa ujumla wake. Na nasi kama wanahabari wako kupitia hapa meza ya magazeti Mtoro TV tutaweza kukudadavulia kwa kile ambacho tunaweza kukuletea, nikiwa sanjari na mwenzangu hapa Binti Faraji kuhakikisha kwamba unazipata habari hizi kwenye muonekano ulio bora, kwenye usikivu hali ya juu, lakini pia ubora wa picha kupitia hapa Mtoro TV. Nafasi ni kwako wewe mfanya biashara, taasisi, mashirika kutumia kipindi hiki kwa ajili ya kurushiwa matangazo yako ya biashara, iwe mwanzo wa kipindi, katikati ya kipindi ama mwishoni mwa kipindi. Mtoro TV tuko hapa, wasiliana nasi kwa namba hizi ambazo zinapita hapa chini kwa ajili ya kufanya kazi na wewe tangazo lako la biashara. Tukiwa tunakwenda mwishoni, Hebu tutafute kidogo vitu vya kuondoka navyo.
ndio. Vya kuondoka navyo.
Mimi huku na miji hiyo ukitembea uhakikishe kwamba uko vizuri, si kwamba labda uko vizuri kivipi.
Maana tunaweza tukasema kwamba sisi tuna Dar es Salaam peke yake ndio ambayo ina foleni, lakini afadhali sasa hivi nadhani mambo yanakwenda vizuri kabisa kuhakikisha zile foleni foleni nini, madaraja yanajengwa, flying over za hapa na pale, katika kuhakikisha tu ile misongamano ya foleni inakuwa inakatika.
Jiji la msongamano.
Lakini pia kwa wenzetu pia mambo yako hivyo hivyo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ukitembea miji hii jiandae kwa msongamano. Unaijua miji gani? Wewe ushazoea tu Dar es Salaam, labda kutokea Magomeni kwenda Faya pale kuna msongamano, ama kutoka Tabata kuelekea Buguruni pale Mfugale flyover kuna msongamano, ama kutoka labda pale maeneo ya Uhasibu kuelekea Mbagala kuna msongamano, ama kuingia eneo lolote katikati ya jiji hili la Dar es Salaam maeneo ya Kariakoo kuna msongamano. Lakini sasa wanahabari wenzetu hawa gazeti hili la Mwananchi wanakuambia ukitembea kwa mfano jiji la Rio de Janeiro kule nchini Brazil, mji huu unatajwa kuwa una msongamano mkubwa wa magari, lakini huu ni mji ambao ukuaji wake umeongezeka baada ya kufanyika kwa michuano ya kombe la dunia mwaka 2014, tukio ambalo lilichangia kuongezeka kwa idadi ya watu. Lakini pia tukienda kule kwa wenzetu weupe zaidi, Chongqing, hii iko China kule, kwamba mji mwingine wenye orodha hii kutoka China. Huu ni mji wa pili kutoka China kutajwa kuongoza kuwa na msongamano wa magari. Pamoja na kwamba wenzetu wana flyover kule, wana madaraja makubwa makubwa na mengine mengine, na miundombinu yao ni mizuri, lakini mji ambao una msongamano mkubwa wa magari.
Wana madaraja
Hii ni kutokana na idadi ya watu kwenye mji huu kukua kwa kasi tangu mwaka 1990.
kubwa sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, niseme tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Kipindi hiki utakipata hapa Mtoro TV kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Wasomaji wako mimi ni Sheikh Mungia, mwenzangu tutakuwa tunakuletea habari hizi kila hizo siku tatu ambazo nimezitaja hapo, lakini pia nafasi kwa wafanyabiashara kuweza kuleta matangazo yao.
Mumba Faraji kuweza kuleta matangazo yao. Mnakaribishwa sana na nambari za simu zinapita hapo chini, kwa hiyo ukiwa na tangazo lako tunakukaribisha sana, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika Mtoro TV.
Ni washukuru wote ambao mmeungana nasi kutoka mwanzo wa kipindi hiki, kipindi takriban dakika 15 hivi kuweza kukuletea tatu za moto kupitia magazeti haya. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chingsi Sanjari na Zuberi mwana wa Kisule. Director wetu ambaye ametuongozea kuhakikisha kwamba picha unazipata kwenye ubora na uangavu wa hali ya juu ni Abedi Mbonda. Studioni sisi tuko watu wawili, mimi ni Sheikh Mungia, mwenzangu tunasema wabillahi taufik.
Mumba Faraji.
Hii ni Mtoro TV.